Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Sasa namwita waziri mhusika, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya kilimo kwa mwaka wa fedha 22/23 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo tukiwa wazima wa afya na kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na mshikamano na kujadili bajeti hii inayolenga kusukuma mbele kasi ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Napenda kutumia fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia shughuli za kilimo nchini. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania kuwa nitatekeleza majukumu yangu kwa weledi, uaminifu na ubunifu mkubwa ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa na uhakika wa chakula, kulisha wengine kibiashara, pia wakulima wanapata kipato cha kutosha ili kupunguza umaskini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuanza kutekeleza mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo kwa kuwekeza katika miradi ya muda mrefu na maeneo ya msingi ya kutatua changamoto za kilimo kuanzia shambani hadi sokoni na kuitekeleza dhana na falsafa ya msingi kabisa kwenye kilimo kuwa kilimo ni uwekezaji wa muda mrefu. Ni dhahiri kuwa nchi na uongozi wa serikali ya awamu ya sita kumekuwepo na msukumo wa pekee katika kuendeleza sekta ya kilimo. Watanzania sasa wanashuhudia kwa kasi kubwa uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye rasilimali fedha na watu pamoja na uhamasishaji wa sekta binafsi kuwekeza na kukifanya kilimo kuanza kutoa ajira zenye staha kwa vijana na wanawake, ikiwa pamoja na hatua ya kuongeza kwa kiasi kikubwa bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 22/23 na kujenga msingi imara wa utekelezaji wa mipango ya kilimo yenye kutazama Tanzania ifikapo mwaka 2050. Ninamwahidi tena Mheshimiwa Rais na bunge lako tukufu na Watanzania kwa ujumla kuwa wizara itaendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ili kuhakikisha sekta ya kilimo inafikia ukuaji wa 10% ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipekee napenda kumshukuru na kumpongeza Rais kwa ushiriki wake na kwa mstari wa mbele katika duru za majadiliano ya kimataifa ya kilimo na kuifanya nchi yetu kushinda kuwa mwenyeji wa jukwaa la chakula barani Afrika, Africa Food Systems Forum, litakalofanyika tarehe 5 na hadi 8 Septemba mwaka 2003 jijini Dar es Salaam, na kuzifanya taasisi za kimataifa na wadau wa maendeleo kama Benki ya Dunia, AFDB, USAID, IFAD, FAO, AGRA na wengine kuanza uwekezaji na kurudishwa kwa mpango wa Feed the Future. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mwenyeji wa jukwaa hili ni fursa kubwa kwa nchi yetu kuvutia uwekezaji na nyanja mbalimbali ikiwemo kilimo na biashara. Nitoe wito kwa wadau wote wa sekta ya kilimo, hususan sekta binafsi, kushiriki kikamilifu katika jukwaa hili ambalo litaleta pamoja washiriki 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia napenda kumshukuru Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akisisitiza na kutoa maelekezo kuhusu umuhimu wa kilimo endelevu na kuzingatia hifadhi ya mazingira kinachoamili mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutumia fursa hii kumpongeza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa hapa bungeni. Hotuba hiyo imegusa maeneo ya msingi ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji, maendeleo ya vyama vya ushirika pamoja na upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo, hususan mazao ya kimkakati: mkonge, mchikichi, alizeti, zabibu, ngano, miwa na korosho, pamba na tumbaku. Pia namshukuru na yeye mwenyewe kuwa mkulima na mbanguaji mdogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kukupongeza wewe binafsi na Mheshimiwa Eid Mussa Azzan Zungu pamoja na wenyeviti wa bunge kwa jinsi mnavyoliongoza bunge lako tukufu kwa umahiri mkubwa. Uongozi wenu umewezesha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wabunge wote kwa umahiri wao mkubwa katika kuchangia mijadala inayoendelea.
Pia kwa dhati napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika na uongozi wa Bunge kwa kuunda kamati moja inayosimamia viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Hatua hii inajenga msingi imara wa sekta za uzalishaji na biashara katika kusimamiwa kwa pamoja, kupanga utekelezaji na kuratibu, na hivyo kuongeza tija na thamani ya mazao ya wakulima. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kwa ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza majukumu ya Wizara ya Kilimo. Pia nampongeza ndugu Gerard Mweli kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Vile vile nampongeza Dr. Hussein Mohamed Omari kwa kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Ninawashukuru kwa ushirikiano wanaonipatia. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya viwanda na biashara, na Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma, kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo. Vile vile ninawapongeza wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo kwa ushauri wao mzuri ambao umeboresha utekelezaji wa mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa ninamshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Lameck Nchemba pamoja na timu ya wataalam ya Wizara ya Fedha na Mpango ikiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Natu El-Maamry Mwamba na manaibu katibu wakuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Jennifer Omolo, Bi Amina Shaban na Bwana Lawrence Mafuru na kamishna wa bajeti ndugu Meshak Anyingisie kwa kutupa nafasi ya kujadiliana na kushauriana kuhusu namna bora ya kutekeleza vipaumbele vya sekta ya kilimo na kuipa kipaumbele katika mipango ya bajeti ya serikali. Ninawashukuru sana, kwani hii ni hatua sahihi ya nchi yetu katika kulinda uchumi na watu wetu. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu Abdul Yusuf Maalim kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar. Ninatoa pole kwa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar, Mheshimiwa Musa Hassan Musa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kumshauri Rais kuhusu masuala ya chakula na kilimo, Presidential Food and Agricultural Delivery Council, na makamu mwenyekiti wa baraza hilo Hailemariam Desalegn, Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia. Ninaahidi kuwapa ushirikiano katika utekelezaji wa shughuli za sekta ya kilimo. Kwa namna ya kipekee ninawashukuru wakulima wa nchi hii na sekta binafsi ya kilimo kwa mchango wao mkubwa katika kuhakikisha nchi inakuwa na usalama wa chakula na kuongeza uuzaji wa mazao nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani 994 milioni mwaka 2021 hadi dola bilioni 1.38 kufikia Aprili mwaka 2023. Aidha, nawashukuru viongozi watumishi wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano wao na bidii yao katika kazi. Niwashukuru wakurugenzi wa taasisi na wakala zilizo chini ya Wizara ya Kilimo. Pia nawashukuru kwa dhati taasisi za fedha, sekta binafsi na wabia wa maendeleo na asasi zisizo za kiserikali kwa mchango wao katika kukuza sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa shukrani na pongezi pekee kwa wananchi wa jimbo langu la Nzega mjini kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kipindi chote cha kuwawakilisha hapa bungeni. Aidha, ninawapongeza kwa juhudi wanazozifanya. Ninawashukuru sana watumishi wa halmashauri ya mji wa Nzega inayoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Bi Barbara Kisinda Makono na mkurugenzi Bwana Shomari Salimu Mndolwa, viongozi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nzega kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia hata pale ninapokuwa sipatikani jimboni nikitekeleza majukumu yangu ya kuwahudumia wakulima na Watanzania kwa ujumla. Viongozi hawa wameendelea kuwahudumia wananchi na shughuli za maendeleo hazijasimama. Ninaahidi kuendelea kuwatumikia kwa uaminifu na kwa maendeleo ya jimbo letu. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa letu limetoka kufanya sensa ya watu na makazi na takwimu zinazoonyesha kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.7. Kati ya hao asilimia 65 sawa na zaidi ya Watanzania milioni 40 maisha yao ya kila siku yanategemea sekta ya kilimo moja kwa moja, na Watanzania wote milioni 61 wanahitaji chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na matokeo ya sensa ya kilimo ya mwaka 2020, takwimu zinaonyesha Tanzania ina jumla ya kaya milioni 11.679. Kati ya hizo kaya milioni 5.8 zinategemea kilimo moja kwa moja, sawa na asilimia 43 ya kaya zote. Aidha, ifikapo mwaka 2030 taifa letu linakadiriwa kuwa na Watanzania milioni 71 na mwaka 2050 tunakadiriwa kuwa na Watanzania milioni 136. Vile vile, wakati wastani wa umri wa Mtanzania ni miaka 18, Afrika ni miaka 20, Ulaya ni miaka 40 na Asia ni miaka 30.
Maana yake Tanzania ni taifa la vijana. Hii inamaanisha kuwa taifa letu lina hazina kubwa ya nguvu kazi kwa ajili ya kuzalisha chakula chetu na ziada kuuza nje. Uzalishaji wa mazao ya chakula katika mwaka msimu wa kilimo wa 21/22 ni wastani wa tani milioni 17, ambapo mahitaji ya chakula kwa mwaka 22/23 ni tani milioni 15.5. Kutokana na uzalishaji huo, taifa limejitosheleza kwa asilimia 114. Makadirio ya mahitaji ya chakula ifikapo mwaka 2030 yatakuwa tani milioni 20, mwaka 2050 yatakuwa tani milioni 33.7. Hii inaleta changamoto kwa nchi yetu kuwa na mikakati ya uwekezaji ya muda mrefu kwenye sekta ya kilimo ili kuhakikisha tunajitosheleza chakula kwa miaka hiyo na ziada kwa ajili ya kuuza nje. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya kilimo katika mwaka 21/22 ilikuwa kwa wastani wa asilimia 3.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.9. Vile vile sekta ya kilimo imechangia asilimia 26.1, imetoa ajira kwa wananchi wastani wa asilimia 65 na kuchangia asilimia 65 ya malighafi ya viwandani na asilimia 100 ya chakula. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba kwa mwenendo wa ukuaji wa idadi ya watu ndani ya nchi na dunia ifikapo mwaka 2050, nchi yetu itakuwa ina idadi ya watu zaidi ya milioni 130 na dunia itakuwa ina watu bilioni 9.7. Katika kipindi hicho, uzalishaji wa chakula duniani unakadiriwa kupungua kwa asilimia 4, wakati mahitaji ya chakula yataongezeka kwa asilimia 50. Kihatarishi namba moja kwa taifa letu itakuwa ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha kupungua kwa uzalishaji wa chakula na hivyo kuhatarisha uimara wa uchumi wetu na usalama wa taifa letu. Ili kuwa salama kwenye eneo hili, ni lazima kuendelea kuwekeza katika mifumo imara himilivu ya kilimo inayotumia teknolojia za umwagiliaji za kisasa ambazo uwezo wa kuhifadhi mbegu zetu za asili ili kuwe msingi imara wa kufanya utafiti, kupata teknolojia bora za uzalishaji wa mbegu ili kujihakikishia usalama wa chakula na ulinzi wa taifa letu. Taifa lolote ambalo liko huru lenye kulinda heshima na utu wa watu wake ni lile ambalo linajitosheleza kwa chakula na uchumi imara. Ili uwe na uhakika wa chakula, ni lazima kuimarisha uzalishaji, tija na kuwa na umiliki wa mbegu zetu, kwani atakayetawala dunia ni yule ambaye ana umiliki wa mbegu bora na utoshelevu wa chakula. Tathmini ya kina ya hali ya chakula na lishe imebaini kuwa upungufu uzalishaji kwa mwaka 21/22 upungufu ulitokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kusababisha kupanda kwa bei ya baadhi ya mazao ya chakula. Ili kuhakikisha hali hiyo, wizara kupitia NFRA ilichukua hatua za kusambaza chakula tani 75,000 za mahindi na kuuzwa kwa bei ya chini ya soko ya wastani wa shilingi 680 na 920 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya soko ya shilingi 1200 hadi 1500. Lengo ni kumlinda mlaji na kudhibiti mfumuko wa bei. Ili kukabiliana na upungufu wa chakula, serikali inaendelea kuongeza uwezo wake wa kuhifadhi chakula kutoka tani 251,000 za sasa hadi tani 506,000. Aidha, kwa sasa serikali imeanza shughuli ya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga miundombinu ya uhifadhi itakayoongeza uwezo wa kuhifadhi kufika tani milioni 3 ifikapo mwaka 2030. Lengo ni kuhakikisha kuwa taifa lina uwezo wa kuhifadhi chakula cha kutumia miezi 6 pindi inapotokea janga ili kulinda uchumi wetu, heshima yetu na utu wetu na uhuru wetu. Utekelezaji wa mpango wa mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka bunge lako tukufu tarehe 17 Mei mwaka 20.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Wale watu wa TEHAMA wanahusika, kuna baadhi ya wabunge taarifa hizi haziko kwenye vishikwambi vyao. Naomba watu wa TEHAMA mshughulikie haraka taarifa ya kilimo ingie kwenye vishikwambi haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka wewe na bunge lako tukufu tarehe 17 Mei mwaka 2022 nilisimama hapa kuomba idhini ya kupitishiwa bajeti ya shilingi bilioni 751 na bunge lako likaidhinisha ili kutekeleza mipango ya mwaka 22/23. Katika mpango huo tulikuwa na maeneo ya vipaumbele vya kimkakati 13. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa mwaka 22/23 na unaokuja wa 23/24 msingi wake mkuu ni dira ya maendeleo ya mwaka 2020-25, mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 21/26 Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, hotuba ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano aliyoitoa ndani ya bunge lako tarehe 22 Aprili, programu ya ASDP2 na mpango wa kuimarisha sekta ya kilimo. Leo nipo mbele yako kutoa taarifa juu ya utekelezaji wa kile ambacho tuliahidi mbele ya bunge lako tukufu. Maeneo hayo ilikuwa ni kuimarisha utafiti, kutoa ruzuku ya mbegu za alizeti, ngano na miche ya chikichi, kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuimarisha na kutoa huduma za upimaji wa afya ya udongo, kutekeleza kilimo cha umwagiliaji na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, kuimarisha huduma za ugani na kuhamasisha kilimo cha ukanda, kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo, kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji, kuimarisha miundombinu ya uhifadhi wa mazao ya kilimo, kuhamasisha na kuanzisha kilimo cha mashamba makubwa ya pamoja, kuanza kutoa ruzuku ya mbolea, kuimarisha kilimo anga na kuimarisha maendeleo ya ushirika. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa tumetekeleza mikakati na miradi yote tuliyoahidi ndani ya bunge lako kama nitakavyotoa maelezo huko mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022/23 Wizara ilikadiria kukusanya mapato ya shilingi bilioni 5.017 kupitia fungu 43 kutokana na vyanzo mbalimbali. Hadi kufikia Aprili 23 Wizara imekusanya shilingi bilioni 3.9 sawa na asilimia 79 ya makadirio. Inatarajiwa kuwa malengo yaliyowekwa yatafikiwa ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Wizara ilikadiria kukusanya mapato ya bilioni 126 kupitia fungu 5 kutokana na vyanzo mbalimbali. Hadi kufikia mwezi Aprili ilikusanya milioni 679 sawa na asilimia 0.5 ya makadirio. Ukusanyaji huo mdogo umechangiwa na kutokuwepo kwa ofisi za umwagiliaji, kutokusajili skimu za umwagiliaji na wakulima, uelewa mdogo wa wakulima kuhusu umuhimu wa ada ya huduma za umwagiliaji, ukosefu wa mfumo wa kielektroniki wa makusanyo na ukosefu wa uhandisi wa umwagiliaji wa wilaya ambao ndio wenye jukumu la msingi la ukusanyaji wa maduhuli hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, Wizara imeshafungua ofisi 121 za umwagiliaji na kuajiri wataalam 322 ambao hivi sasa wamepangiwa katika wilaya kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Vile vile tarehe 20 Machi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua na kugawa magari 53 kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za umwagiliaji ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 Wizara ya Kilimo ilitengewa jumla ya bilioni 751 kupitia fungu 43, fungu 5 na fungu 24. Na shilingi bilioni 569 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 181 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia Aprili mwaka 2023, shilingi bilioni 549.955 sawa na asilimia 73 ya fedha zilizoidhinishwa zimetolewa kwa kati ya fedha hizo shilingi bilioni 470 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na bilioni 79.199 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Fedha za maendeleo zilizotolewa zimetumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji na uhifadhi, utafiti na uzalishaji wa mbegu. Bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha umwagiliaji ilikuwa ni shilingi bilioni 361 kwa ajili ya kutekeleza miradi 69 ya umwagiliaji kwenye eneo la ukubwa wa hekta 95,000 ili kuongeza mtandao wetu wa umwagiliaji kutoka hekta 727,000 hadi hekta 822,000. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi Aprili 20 mwaka 2023 miradi 48 kati ya 69 sawa na asilimia 70 ya miradi ya ujenzi na ukarabati wa skimu za umwagiliaji kwenye eneo la ukubwa wa hekta 58,000 yenye thamani ya bilioni 234 imeanza kutekelezwa, ambapo jumla ya wakandarasi 48 wanaendelea na utekelezaji katika mikoa 15 kwenye wilaya 31, halmashauri 31 na majimbo 32. Vile vile shilingi bilioni 85 zimeshalipwa na fedha zingine zinaendelea kulipwa kulingana na wakandarasi wanavyoendelea kuwasilisha hati za madai. Miradi yote inatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 18 hadi 24. Kadhalika, utekelezaji wa miradi hiyo umezalisha ajira 298,000 za moja kwa moja, za kudumu na za muda mfupi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 katika eneo la kuimarisha utafiti, bunge lako tukufu liliidhinisha bilioni 40.73 ili kutekeleza maeneo ya msingi yafuatayo: Kuongeza uzalishaji wa mbegu za awali za mazao ya kimkakati kutoka tani 226 hadi tani 1400, kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika eneo la ekari 2135 kwenye vituo 16 vya utafiti, kujenga, kukarabati, kununua vifaa na vitendanishi vya maabara tatu, kujenga ghala tano katika vituo vitano vya utafiti zenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 2075 za mbegu, kujenga uzio katika kituo cha TARI Uyole kwa ajili ya kuzuia uvamizi maeneo ya utafiti, kuanza kukusanya na kusafisha mbegu zetu za asili. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi Aprili mwaka 2023 Wizara imezalisha mbegu za awali tani 519 sawa na asilimia 36 ya lengo na uzalishaji unaendelea. Mbegu hizo zina uwezo wa kuzalisha tani 210,000 za mbegu zilizothibitishwa ifikapo mwaka 2024/25 kwa ajili ya kusambazwa kwa wakulima. Vile vile wakandarasi kwa ajili ya kuchimba visima 25 kwenye vituo 17, mabwawa 4 kwenye vituo 4, kujenga matenki 25 kwenye vituo 17 na kununua na kusimika vifaa vya umwagiliaji yupo kwenye eneo la mradi na ameanza kazi. Kazi hiyo itakamilika mwaka 2024 na inakadiriwa kuzalisha ajira 1000 na itaongeza uzalishaji wa mbegu za awali kutoka tani 1225 hadi tani 26,000 zenye uwezo wa kuzalisha mbegu zilizothibitishwa kwenda kwa wakulima tani 452,000 ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 23 ukarabati wa maabara ya TARI Tengeru umekamilika, ukarabati wa maabara ya Mlingano TARI Mikocheni unaendelea, ujenzi wa maabara ya TARI Mlingano kwa ajili ya uzalishaji wa miche kwa njia ya chupa umefika asilimia 20 na vifaa na vitendanishi vya maabara za Mlingano Ukiliguru na Mikocheni vimenunuliwa. Ujenzi wa ghala tano za vyumba vya baridi katika vituo vya TARI Hombolo na Liendele na Seliani Dakar umefika asilimia 22. Hadi kufikia Aprili, TARI imekusanya aina 337 za mbegu za asili za mpunga na mboga mboga. Kati ya hizo aina 74 zimeanza kusafishwa na kuzalishwa kwa ajili ya kuwafikia wakulima na kuhifadhi kwa ajili ya utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 bunge lako tukufu liliidhinisha bilioni 361 kutekeleza maeneo ya kipaumbele kwenye umwagiliaji kama ifuatavyo: kujenga skimu 25 mpya zenye ukubwa wa hekta 53,000, kujenga mabwawa 14 ya kuvunia maji yenye kuweza kuhifadhi cubic mita milioni 131, kukarabati na skimu 30, kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika mabonde 22 yenye ukubwa wa hekta 300,000, kununua magari 38 kwa ajili ya kusimamia kazi za ujenzi wa miundombinu, kununua mitambo 12 kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati, kufungua ofisi za umwagiliaji katika wilaya 146 na kuajiri wahandisi na wataalamu mbalimbali wa kilimo 320. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia Aprili mikataba 48 yenye thamani ya bilioni 334 imesainiwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika miradi 48 sawa na asilimia 70 ya lengo la kujenga na kukarabati miradi 69. Kati ya miradi hiyo 19 ni ujenzi ya skimu mpya na sawa na asilimia 76 ya lengo. Miradi 19 ni ukarabati wa skimu sawa na asilimia 63 ya lengo. Miradi na ukarabati wa skimu 10 na miradi 10 ni ya ujenzi wa mabwawa na sawa na asilimia 74 ya lengo. Utekelezaji wa miradi hiyo utafanyika katika kipindi cha miezi 18. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji iliyopangwa kutaongeza eneo la umwagiliaji kwa hekta 95,000 na hivyo kufanya eneo la umwagiliaji kuwa hekta 822,000 sawa na asilimia 68.5 ya lengo la kufika hekta milioni 1.2 za umwagiliaji ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Utekelezaji huo utatengeneza ajira 475,000. Hadi kufikia Aprili 23, mikataba 22 yenye thamani ya bilioni 25 imesainiwa kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika mabonde 22 ya kimkakati sawa na asilimia 100 ya lengo. Kazi inaendelea. Tume imesaini mikataba 13 ya shilingi bilioni 3.9 kwa ajili ya kufanya upembuzi na usanifu wa miradi 13 sawa na asilimia 30 ya lengo. Upembuzi yakinifu katika na utekelezaji kazi zilizopangwa katika skimu hizo umeanza. Ujenzi wa miundombinu.
Tume imefungua ofisi 121 za umwagiliaji za wilaya sawa na asilimia 82 ya lengo na kuajiri watumishi 320 ambao wamepelekwa katika ofisi za umwagiliaji za wilaya kusimamia miradi ya umwagiliaji. Imenunua magari 53 sawa na asilimia 139 ya lengo kwa bajeti ile ile ya thamani ya bilioni 8.3 iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya magari 32. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tume imesaini hati ya makubaliano na kampuni mbili kutoka nchi za Italia na Uhispania kwa ajili ya kuendeleza bonde la Mto Mara na mradi wa Kisegese katika bonde la Kilombero. Utaratibu utakaotumika katika kutekeleza mradi huo ni EPC plus F. Kuimarisha upatikanaji wa pembejeo. Katika mwaka wa fedha 22/23 bunge lako tukufu liliidhinisha bilioni 43 kutekeleza maeneo ya msingi kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora, kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo la ukubwa wa hekta 1791, kuongeza eneo jipya hekta 4000, kujenga uzio katika mashamba ya mbegu, kujenga mabwawa lenye ukubwa wa cubic mita 82,000 na kuchimba visima virefu 8, kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora za mazao mbalimbali tani 127,000. Ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu hadi kufikia Aprili mwaka 2023 ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji wa mashamba matano ya mbegu yenye ukubwa wa hekta 2025 umefika asilimia 25. Uchimbaji wa visima 6 sawa na asilimia 75 ya lengo katika shamba la mbegu la Msimba umekamilika. Mashamba pori yenye ukubwa wa hekta 1250 yameendelezwa na ujenzi wa uzio wenye urefu wa kilomita 23 kwenye shamba la Msimba na kilomita 12 kwenye shamba la Kilimi kwa ajili ya kuzuia uvamizi umefika asilimia 60 ya lengo. Wapatia ardhi sekta binafsi ya Kitanzania ndani ya mashamba ya ASA kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora. Jumla ya kampuni 9 zimepatiwa ardhi yenye ukubwa wa hekta 5477 katika mashamba ya mbegu ya Mbozi na Dabaga. Hatua hii imewezesha uzalishaji wa mbegu bora kufika wa tani 7536 na kuzalisha ajira 3000. Wizara kupitia taasisi zake na halmashauri na sekta binafsi ilipanga kuzalisha miche milioni 100 na kusambazwa kwa wakulima. Napenda kulitaarifu bunge lako kuwa miche milioni 61 sawa na asilimia 60 ya lengo imezalishwa. Wizara kupitia TFRA ilipanga kuratibu uagizaji, uzalishaji na usambazaji wa tani 650,000 za mbolea kwa msimu wa mwaka 22/23 unaoisha mwezi Juni. Hadi kufikia Aprili, upatikanaji wa mbolea umefika tani 819,000 ikiwa ni asilimia 126 ya lengo. Kiasi hicho kimetokana na tani 75,000 zilizozalishwa ndani ya nchi, tani 617,000 zilizoagizwa kutoka nje na tani 100,000 bakaa ya msimu wa kilimo uliopita. Hili ni ongezeko la asilimia 46 ikilinganishwa na msimu wa 21/22. Katika mwaka wa fedha wa 22/23 wizara ilipanga kununua lita 118,000 kwa ajili ya kudhibiti visumbufu. Imenunua lita 106,000 sawa na asilimia 89 ya lengo. Wizara imewezesha upatikanaji na usambazaji wa eka pack milioni 12 kwa wakulima wa zao la pamba sawa na asilimia 281 ya lengo na eka pack milioni 4.5 za jumla kwa wakulima 550,000 wamenufaika. Aidha, imewezesha upatikanaji na usambazaji wa viuatilifu vya korosho tani 15,000 sawa na asilimia 60 ya lengo, kusambaza tani 25,000 za salfa na lita milioni 2.6 sawa na asilimia 178 ya lengo ya lita milioni 1.5 za viuatilifu ya maji. Wakulima 483,000 wamenufaika. Pia wizara imewezesha upatikanaji wa viuatilifu vya tumbaku lita 84,000 pakti 480,000 ambapo jumla ya wakulima 70,000 wamenufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta binafsi kwa kushirikiana na taasisi za fedha imetengeneza mfumo wa wakulima kukopeshwa zana za kilimo kwa kutumia dhamana ya zana yenyewe. Imeongeza idadi ya matrekta kufika 614. Hivyo hadi kufikia Aprili idadi ya matrekta makubwa imeongezeka kutoka 21,000 hadi kufika 22,000 na matrekta madogo kutoka 9,000 hadi kufika 11,000. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilipanga kutoa mbegu za alizeti tani 5,000 katika mpango wa ruzuku. Hadi kufikia Aprili, wizara kupitia ASA imesambaza tani 1,000 kwa wakulima katika halmashauri 39 ili kuongeza uzalishaji wa zao. Vile vile tani 80 za mbegu bora ya ngano zimesambazwa katika wilaya ya Makete kwa mpango wa ruzuku.
Wizara ilipanga kuzalisha na kusambaza miche ya mazao mbalimbali kwa mpango wa ruzuku hadi kufikia mwezi Aprili, hasa kwa kushirikiana na JKT, magereza, TARI na halmashauri. Imezalisha na kusambaza miche ya chikichi milioni 1.1 inayotosheleza kupanda eneo la hekta 9,000. Miche hiyo inatarajiwa kuzalisha tani 37,000 za mazao mafuta ifikapo mwaka 2030 na itazalisha takriban ajira 46,000. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilipanga kusambaza mbegu na miche bora kwa mpango wa ruzuku na wa mazao ya kujigharamia yenyewe kupitia bodi za mazao. Ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilipanga kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wote kwa mazao yote nchini na kusajili wakulima. Hadi kufikia Aprili 23, tani 449,000 za mbolea ya ruzuku imesambazwa. Takwimu zinaonyesha kuwa matumizi ya mbolea yameongezeka kutoka tani 363,000 mwaka 2021 hadi tani 449,000 mwaka 2022 na matarajio ni kufikia tani 500,000 ifikapo Juni. Kadhalika, timu yetu ya tathmini inafuatilia usambazaji wa mbolea ya ruzuku na matumizi yake. Hadi kufikia Aprili 23, jumla ya wakulima milioni 3 wamesajiliwa, ambapo wakulima 801,776 wamenufaika na mpango wa ruzuku ya mbolea kwenye mikoa 26. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, tumewatambua wakulima wanaonufaika na mbolea ya ruzuku kwa majina yao kamili, mahali walipo, aina ya mazao, ukubwa wa mashamba yao na maeneo wanayofanyia shughuli za kilimo. Lengo ni kusajili wakulima wasiopungua milioni 7 na zoezi hili la kusajili na kutoa kadi litakamilika mwaka 2025 na kuunganisha kanzidata hii na satellite, taarifa za afya ya udongo kwa kila mkulima na huduma za ugani ili taifa letu kuwa na uhakika wa takwimu na taarifa za wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, pia waagizaji wakubwa 28 wa mbolea wamesajiliwa, mawakala 3265 na wazalishaji watatu wa ndani ya nchi wamesajiliwa katika mfumo wa ruzuku ya mbolea ili kuhakikisha usambazaji wa mbolea umefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 bunge lako tukufu liliidhinisha bilioni 15 kwa ajili ya kuimarisha huduma za ugani, mafunzo na vituo vya mafunzo kama ifuatavyo: kufunga GPS kwenye pikipiki za maafisa ugani na kuweka mfumo wa usimamizi, kusambaza vitendea kazi vya kupima afya ya udongo kwa maafisa ugani katika halmashauri 122, vishikwambi 6300, kuanzisha kituo cha huduma za mawasiliano kwa wakulima, kudahili wanafunzi 2200, kukarabati miundombinu ya vyuo. Ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia Aprili pikipiki 5889 sawa na asilimia 84 ya lengo la kusambaza pikipiki 7000 zimesambazwa katika mikoa 25 ili kuwawezesha maafisa ugani kutoa huduma kwa wakulima kwa ufanisi. Kituo cha ufuatiliaji Control Center wa matumizi ya pikipiki za maafisa ugani kimeanzishwa na GPS 979 zimefungwa kwenye pikipiki na maafisa ugani katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Morogoro, Iringa na zoezi linaendelea. Aidha, kituo cha huduma kwa wateja call center kimeanzishwa. Wizara kufikia katika mwaka wa 22/23 imedahili wanafunzi 3151 sawa na asilimia 143 ya lengo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilipanga kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi, kuhamasisha upatikanaji wa chapa, branding kwenye bidhaa za kilimo na kuimarisha mauzo ya mazao na kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya kituo mahiri cha usimamizi wa mazao. Ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu, hadi kufikia Aprili, wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta na sekta binafsi imewezesha kupatikana kwa fursa ya masoko mapya ya mazao nje ya nchi ikiwemo soko la korosho katika nchi ya Marekani ambapo tani 74 za korosho iliyobanguliwa zenye thamani ya dola milioni 400 dola 455,000 zimeuzwa katika soko la dola vile vile dola za Kimarekani milioni 455 zimeuzwa katika soko la tumbaku nchini Japan. Aidha, kiwanda cha tumbaku cha TLTC kilichokuwa kimefungwa kimepata mwekezaji mpya ambaye ni kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco. Kampuni hiyo imenunua na kusindika tani 7518 za tumbaku. Imeingia mkataba wa wakulima tani 41,000 kutoka kwa wakulima msimu wa 22/23. Vile vile kampuni hiyo imeanza ujenzi wa kiwanda cha sigara katika mkoa wa Morogoro na kitazinduliwa na kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mwezi Julai inshallah.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi imeweza uwekezaji wa chapa kwenye mazao ikiwemo korosho yanayobanguliwa na parachichi na kuuzwa nje ya nchi ili kuyatambulisha na kuyatofautisha na mazao yanayozalishwa nchi nyingine. Inaendelea na jitihada za uwekaji wa chapa kwenye mazao mengine yanayosafirishwa nje ya nchi. Katika kuimarisha soko la ndani, Wizara kupitia NFRA na CPB imenunua jumla ya tani 69,000. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushirikiana na wadau wa kilimo, Wizara imeanzisha mfuko wa maendeleo ya kilimo sehemu ya kanuni za sheria ya fedha ya mwaka 22, na kuanzishwa kwa mfuko huo imeidhinishwa na Waziri wa Fedha na Mipango kwa ajili ya kuchapwa kwenye gazeti la serikali. Mfuko huo utachochea ukuaji wa maendeleo ya sekta ya mazao ya kilimo, kufidia bei za mazao inaposhuka, kutoa ruzuku ya pembejeo, mbolea, mbegu bora na viuatilifu, kuchochea uwekezaji katika shughuli za utafiti, kuwajengea uwezo wa wakulima na wasindikaji, maafisa ugani na watafiti. Katika kuwezesha upatikanaji wa mtaji kwa wakulima, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imetoa mkopo wa bilioni 169 kwa ajili ya kufanikisha uzalishaji wa sekta ya kilimo. Aidha, mikopo ya shilingi bilioni 59 imetolewa kwa vyama vitano vya ushirika kwa ajili ya ununuzi wa kahawa katika mikoa ya Kagera, Mara na Mbeya kwa msimu wa 22. Pia mikopo ya bilioni 21 imetolewa katika vyama vya ushirika kwa ajili ya ununuzi wa pamba katika msimu unaokuja. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 22 benki ya CRDB imetoa mikopo ya shilingi bilioni 801. Kati ya mikopo hiyo shilingi bilioni 400 wamepatiwa vyama vya ushirika AMCOS. AMCOS wamepatiwa shilingi bilioni 472 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, misitu. Vile vile benki ya NMB imetoa mikopo yenye thamani ya trilioni 1.62. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 bunge lako tukufu liliidhinisha bilioni 24 kwa ajili ya ujenzi wa maghala 70 ya kuhifadhi mazao katika ngazi za kata. Hadi kufikia Aprili, ujenzi wa maghala 28 katika halmashauri za wilaya ya Songea, Madaba na Namtumbo umeanza. Vile vile wizara ilipanga kukamilisha ujenzi wa maghala 14 ya mradi wa TANPAC na vihenge 9 kupitia mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi. Hadi kufikia Aprili, wizara kupitia TANPAC imekamilisha ujenzi wa maghala 10 kati ya 14 sawa na asilimia 71 ya lengo. Aidha, ujenzi wa maghala 4 zilizobaki za Engusero, Kiteto, Endanoga, Babati, Oledadiana, Pemba na Lumecha na Mtumbo umefikia wastani wa asilimia 82. Utekelezaji wa mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 wizara kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilipanga kuendelea kuratibu uanzishwaji wa Benki ya Maendeleo ya Ushirika, kukagua vyama vya ushirika 6,000, kuiwezesha COASCO kufanya shughuli za ukaguzi. Hadi kufikia Aprili, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeendelea kuhamasisha uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika. Uhamasishaji huo umewezesha mtaji wa benki hiyo kuongezeka kutoka bilioni 1.7 mwaka 2021 hadi kufika bilioni 5.2 mwaka 2023. Tume imekagua jumla ya vyama vya upili 21. Hadi kufikia Aprili, tume imeratibu uuzwaji wa tani milioni 1.8 za mazao mbalimbali yenye thamani ya trilioni 1.7. Vyama vya ushirika 4661 vimesajiliwa katika mfumo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22 bunge lako tukufu liliidhinisha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuainisha na kutenga, kupima na kulinda ardhi ya kilimo kwa lengo la kuwa na benki ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa mashamba makubwa pamoja yatakayojengewa miundombinu ya muhimu. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia Aprili jumla ya ekari 266,000 za mashamba makubwa ya pamoja katika mikoa ya Kigoma, Mbeya, Njombe, Dodoma, Kagera na Singida yamepimwa kwa ajili ya kuyapatia hati miliki. Mashamba hayo yatatumika kwa ajili ya utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho BBT, mpango wa mashamba makubwa ya pamoja uliozinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 20 Machi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara katika mwaka wa fedha wa 22/23 ilipanga kuongeza ajira za vijana na wanawake milioni 1 kwenye sekta ya kilimo ifikapo mwaka 2025 kwa kuzingatia programu mbalimbali ikiwemo BBT. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa wizara imetekeleza programu ya miaka 8 Ya Jenga Kesho Iliyo Bora yenye lengo la kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake katika kilimo kwa kuwapatia mafunzo ya kilimo biashara, kuhakikisha upatikanaji wa ardhi, mitaji, masoko. Programu hiyo inatekelezwa kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo na sekta binafsi. Katika kuhakikisha ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo, wizara kupitia tovuti ilitangaza vijana na wanawake wajitokeze kuomba kujiunga na mafunzo ya kilimo yatakayotolewa katika vituo atamizi. Kupitia tangazo hilo vijana 20,227 waliomba. Aidha, baada ya uchambuzi vijana 812 kati ya hao wanawake ni 282 na 830 wamekidhi vigezo vya kupata mafunzo ya kilimo biashara katika awamu ya kwanza. Vijana hao wamepelekwa katika vituo 13 na mafunzo yanaendelea. Mafunzo hayo yanayotolewa katika kipindi cha miezi 4 yatakamilika mwezi Agosti. Uchambuzi wa kundi la pili na tatu unaendelea. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana na wanawake hao watapatiwa mashamba yenye ukubwa usiozidi ekari 10 kulingana na aina ya mazao ya mashamba hayo watakayopewa. Watapewa umiliki wa subleasing title kwa miaka 66. Programu hii inahusisha upatikanaji wa vijana, kuwapatia ardhi na mafunzo, kwani haina tija kijana kumpa mafunzo na kumrudisha mtaani. Ni ukweli kwamba umiliki wa ardhi ni nyenzo muhimu ya kuwakomboa vijana na wanawake kiuchumi, na kama tusipofanya maamuzi ya kuwamilikisha vijana na wanawake ardhi sasa, ipo siku taifa letu litakuwa na raia ambao wengi wao ni vibarua katika ardhi yao na hawamiliki nyenzo za uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii itawakaribisha wawekezaji wakubwa katika mashamba hayo watakaonunua na kuongeza thamani ya mazao. Wawekezaji huo watapewa ardhi, watapimiwa afya ya udongo, watapewa subleasing title na kuingia mikataba ya utendaji na Wizara ya Kilimo. Vile vile programu hii imeweka msukumo katika mabadiliko ya fikra ya mazingira ya biashara miongoni mwa vijana na wanawake. Pamoja na mpango wa kuwawezesha vijana, wizara inatekeleza mpango wa ujenzi wa miundombinu ya kuongeza thamani na ghala za kuhifadhi mazao. Ujenzi wa miundombinu hiyo unaendelea ikiwemo kiwanda cha kusindika zabibu katika eneo la Chinangali na kiwanda cha kubangua korosho katika wilaya ya Namtumbo na ugawaji wa mashine ndogo za kubangua korosho katika maeneo ya uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama anakuja mwekezaji leo katika taifa letu, tunampokea na kumpatia ardhi, vivutio vyote vya kodi anavyovitaka, na sisi viongozi wote tunapiga naye picha. Tutakuwa viongozi wa ajabu kama hatutawawezesha kwa makusudi raia wetu umiliki wa vyanzo wa nyenzo za uzalishaji, hasa ardhi, fursa za mitaji na teknolojia za kisasa. Ni lazima uchumi wa taifa letu umilikiwe na Watanzania, na ardhi ni silaha namba moja. Nitumie bunge lako tukufu kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhamasisha vijana na wanawake kushiriki kwenye kilimo kupitia programu ya BBT. Pia ninamshukuru kwa kuamua kwa makusudi kuanza safari ya kuwamilikisha Watanzania ardhi na kujenga wawekezaji wa ndani ambao watamiliki nyenzo za uzalishaji na kukabiliana na changamoto za ukoloni mamboleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapomalizia kutoa taarifa ya utekelezaji katika hotuba yangu kwa muhtasari, ninashukuru sana kwa utashi wa kisiasa na maamuzi ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka huu na fedha, ambapo matokeo ya awali yameanza kuonekana kama ifuatavyo. Thamani ya mauzo ya mazao nje ya nchi imeongezeka kutoka dola milioni 994 mwaka 2021 hadi dola bilioni 1.88 mwaka 2023. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 95,000, ujenzi wa mabwawa 14, uzalishaji wa mbegu tani 44,000 zilizozalishwa ikilinganishwa na tani 35,000, kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya uhifadhi yenye uwezo wa kuhifadhi tani 90,000. Ajira za moja kwa moja zimezalishwa kutokana na miradi ya maendeleo ya kilimo, kusambaza pikipiki 5800 kwa maafisa ugani katika mikoa 26, kuongeza kwa ushiriki wa sekta binafsi katika kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 utekelezaji wa bajeti umekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri uzalishaji wa mbegu bora, uzalishaji na uzalishaji wa chakula. Hali hii ndio inatupa sababu ya msingi kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele na mipango ya uwekezaji katika Wizara ya Kilimo itaendelea kubaki hivyo hivyo kwa miaka 8, bali mikakati itaendelea kubadilika kulingana na mahitaji ya wakati. Mpango wa bajeti wa mwaka 22/23. Wizara ya Kilimo inawasilisha bajeti hii mbele ya bunge lako tukufu wakati dunia ikiendelea kushuhudia ongezeko kubwa la mahitaji ya chakula. Taarifa za FAO za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kutakuwa na ongezeko la idadi ya watu ifikapo mwaka 2030. Idadi ya watu duniani inakadiriwa kufika bilioni 8 na bilioni 9.7 ifikapo mwaka 2050. Idadi ya watu barani Afrika inakadiriwa kufika bilioni 1.6 na bilioni 2.4 ifikapo mwaka 2050. Tanzania ifikapo mwaka 2030 itakuwa na watu zaidi ya bilioni 70 na mwaka 2050 tutakuwa na watu zaidi ya bilioni 130. Takwimu zinaonyesha idadi ya watu Afrika inaongezeka kwa wastani wa asilimia 2.3 na wakati sekta ya kilimo inakuwa kwa asilimia 2.6. Idadi ya watu Tanzania inaongezeka kwa asilimia 3 na ukuaji wa sekta ya kilimo unakuwa kwa asilimia 3.6. Kwa mujibu wa taarifa ya Dakar Summit, bara la Afrika lina eneo la asilimia 65 linalofaa kwa kilimo na lisilotumika ambalo linatosha kuzalisha chakula cha watu bilioni 9. Vile vile taarifa inaonyesha Afrika ina eneo la ukubwa wa hekta milioni 400 zinazofaa kwa kilimo, ambapo ni asilimia 10 tu ya eneo hilo linalofaa kwa kilimo ndio linalotumika. Nchi yetu ina eneo la ukubwa wa hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo, ambapo hekta milioni 10 sawa na asilimia 24 ndizo zinazolimwa, ambapo asilimia 24 ndizo zinazolimwa na mazao mbalimbali. Hekta milioni 29 zinafaa kwa umwagiliaji, tunazotumia ni hekta 727,000 ambazo ni sawa na asilimia 2.5. Hata hivyo, baadhi ya skimu kiuhalisia zinafanya kazi katika msimu mmoja kwa kuwa zimetegemea vyanzo vya maji visivyo vya uhakika. Hii inasababisha nchi yetu kuagiza ngano kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 21 na mafuta ya kula dola milioni 450. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bajeti ya kilimo kwa mwaka wa fedha 22/24 umelenga kujenga sekta ya kilimo endelevu inayowapa fursa vijana, wanawake kushiriki katika kilimo biashara. Lengo ni kutoa fursa kutoa ajira zenye staha na kuondoa watu kwenye umaskini na kubaki endelevu kwa miaka 10 kwa kuwekeza kwenye miradi ya muda mrefu. Maeneo makubwa ya uwekezaji ni ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi na uzalishaji wa mbegu. Uwekezaji huu utachangia upatikanaji wa ajira kwa vijana na kina mama kama inavyoelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Uwekezaji kwenye miradi ya kilimo sio ya muda mfupi na matokeo yake ni ya muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imeweka azma ya kujihakikishia usalama wa chakula hususan kujilisha na kuwalisha wengine kibiashara na ukuaji wa sekta ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Ili kuongoza mageuzi ya kilimo na uboreshaji wa maisha ya wakulima yanayokusudiwa, nchi yetu chini ya mpango wa Agenda 1030, wizara inaendelea na azma hiyo kwa kutekeleza vipaumbele vitano ambavyo vitatekelezwa katika mikakati kwa kupitia mikakati 26. Moja ni kuongeza tija na uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele namba 1 ni kuongeza tija na uzalishaji ambacho kitatekelezwa kwa kuwekeza kwenye maeneo yafuatayo: utafiti wa mbegu bora, uzalishaji wa mbegu bora na miche bora, uwekezaji kwenye huduma za ugani, kuanza kujenga nyumba za maafisa ugani katika kata 4000, uwekezaji kwenye kupima afya ya udongo na utoaji wa ruzuku ya mbolea, uwekezaji kwenye kujenga na kukarabati miundombinu ya umwagiliaji, uanzishwaji wa vituo jumuishi common use na zana za kilimo mechanization center, kuanzisha kanda 7 za kilimo Tanzania Agricultural Growth Corridor. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, tuna Tanzania Agricultural Growth Corridor itaonyesha maeneo ya kilimo kwa zao na kuweka speciality badala ya kila zao kulimwa kila sehemu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele namba 2 ni kuongeza ajira zenye staha. Eneo hili la kipaumbele, Mheshimiwa Naibu Spika, litatekelezwa kwa mikakati ifuatayo: kuwezesha upatikanaji wa ardhi ya kilimo na kuanzisha mashamba makubwa block farm na agricultural parks, kuimarisha ushiriki wa vijana na wanawake kwa kupitia programu ya BBT, kuendeleza vituo mahiri vya kusambaza teknolojia, kuhamasisha uanzishaji wa kampuni za ugani za vijana, Kuimarisha usalama wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele namba 3 ni uhimilivu wa usalama wa chakula na lishe ambacho kutatekelezwa kwa kuwekeza kwenye maeneo yafuatayo: uwekezaji kwenye miundombinu ya uhifadhi, kuweza kufikia uwezo wa kuhifadhi wa tani milioni 3, kuiongezea NFRA uwezo wa kununua mazao ya wakulima ili kuhifadhi tani 500,000, kuimarisha na kuanza matumizi ya mfumo wa kidigitali Agricultural Stock Dynamic System utakaosajili ghala za umma, sekta binafsi na vyama vya ushirika na kuyapa namba maalum ya utambulisho, kuratibu mkutano wa mfumo wa chakula Afrika, kuhamasisha matumizi ya mazao yaliyoongezewa virutubishi ili kukabiliana na tatizo la lishe. Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele namba 4 ni kuimarisha upatikanaji wa masoko na mazao nje ya nchi. Katika eneo hili tutafanya kujenga miundombinu ya masoko ya mazao ya kilimo kwa ajili ya wakulima katika halmashauri mbalimbali, kuimarisha, kuongeza thamani na uhifadhi wa pamoja, kuongeza mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi, kuimarisha upatikanaji wa mitaji, kuiwezesha maabara za serikali na sekta binafsi ziweze kufikia viwango vya ubora. Kipaumbele namba 5, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuimarisha maendeleo ya ushirika ambacho kitatekelezwa kwa kuwekeza katika maeneo yafuatayo: kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika, kuwezesha vyama vya ushirika kujiendesha kibiashara, kuimarisha kupitia upya mfumo wa upatikanaji wa viongozi wa vyama vya ushirika, kupitia upya sheria ya vyama vya ushirika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la utafiti wa mbegu bora katika mwaka wa fedha wa 23/24 Wizara kupitia TARI imepanga kufanya utafiti wa mbegu aina 10 za mazao mbalimbali ya jamii ya mikunde, mafuta. Pia utafiti itapendekeza teknolojia 10 za kanuni bora za kilimo. Ili kuimarisha upatikanaji wa miche bora, TARI itazalisha mbegu za awali tani 450 za mazao mbalimbali ya kipaumbele. Mbegu hizo zina uwezo wa kuzalisha tani zilizothibitishwa 293,000. Ili kulinda, kutunza utafiti na kuzalisha mbegu za asili kwa ajili ya soko maalum, TARI itaendelea kusafisha na kuzalisha mbegu za asili tani 10 za mazao ya nafaka ya jamii ya mikunde na itahifadhi vizazi vya mbegu hizo katika vituo vya TARI Dakawa, Hombolo, Ifakara na Seliani. Na hili ni eneo muhimu kwa sababu msingi wa utafiti utakuwa mbegu zetu za asili. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara katika mwaka wa fedha wa 23/24 itaendelea kuimarisha vituo vyote vya TARI kuanza kujenga maghala 6. Katika kuongeza uzalishaji wa miche bora na kudhibiti usumbufu kupitia TARI itaanzisha kujenga maabara ya tissue culture katika kituo cha Maruku kwa ajili ya kuzalisha miche bora ya migomba na kujenga maabara ya utambuzi wa udhibiti wa visumbufu vya mazao ya korosho katika kituo cha TARI Naliendele. Ili kuzuia uvamizi wa mashamba, Wizara kupitia TARI itaendelea kujenga uzio katika kituo cha TARI Uyole na itaanza uzio katika mashamba ya vituo 16. Wizara itaendelea kuimarisha na upatikanaji wa mbegu bora ambapo itawezesha ASA kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika hekta 3,000. Aidha, itaendelea kujenga miundombinu ya kuhifadhi katika mashamba ya Mbozi na Mtumbo, Msuguru, Kilangali. Aidha, itanunua na kufunga mitambo miwili ya kuchakata mbegu katika mashamba ya mbegu ya Mbozi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara itaendelea kusambaza tani 5,000 za mbegu bora za alizeti kufikia lengo la tani 15,000 ifikapo mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la ugani, Wizara itaendelea kuimarisha huduma za ugani kwa kununua magari 55 kwa ajili ya maafisa kilimo na makatibu tawala wasaidizi wa mikoa wanaoshughulika na kilimo, visanduku vya ugani 4,000, sare, soil scanner 45 na vishikwambi 1500 na kusambaza kwa maafisa ugani. Aidha, wizara itafufua vituo vya World Resource Center na kununua magari matatu ya maabara yanayotembea kwa ajili ya kutoa huduma za upimaji wa afya ya udongo na kukamilisha mfumo wa uhifadhi wa taarifa za afya ya udongo nchi yetu, badala ya kuendelea na utaratibu wa kupimiwa afya ya udongo na makampuni binafsi na taarifa hizo kubaki kwenye makampuni hayo nje ya nchi. Wizara itaendelea kuimarisha mfumo wa M-Kilimo na kituo cha huduma cha wateja. Wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi itaimarisha mfumo wa M-Kilimo kwa kuandaa mobile application. Mheshimiwa Naibu Spika, kilele cha maonyesho ya Nane Nane mwaka 2022, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo ya kuanzisha maeneo ya kimataifa badala ya kutumia utaratibu uliozoeleka. Alielekeza mabadiliko hayo yaanze na ujenzi wa miundombinu katika kiwanja cha maonyesho cha John Mwakangale kilichopo ukanda wa Nyanda za Juu Kusini ambapo kuna uzalishaji mkubwa wa mazao. Katika kutekeleza maelekezo hayo, Ya Rais ambayo ni fursa ya kutangaza kilimo, wizara katika mwaka wa fedha wa 23/24 imepanga kuimarisha viwanja viwili vya maonyesho ya kilimo, John Mwakangale Mbeya na Nzuguni Dodoma, kuwa na hadhi ya maonyesho ya kilimo ya kimataifa. Mpango huu utahusisha usanifu ili kukarabati na kujenga miundombinu ya viwanja hivyo na kujenga Tanzania Agricultural Museum. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Waziri, muda wako unakwisha, naenda kwenye maombi ya fedha 2023/2024.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kujitosheleza na zao la ngano, serikali inaendelea kuwekeza fedha ili kuondoa tatizo la uagizaji wa ngano kutoka nje ya nchi. Katika kutekeleza hatua hiyo, wizara itaingia mikataba na wanunuzi wa ngano, makampuni makubwa, na kwa kuwa tumeanza kuwekeza fedha za umma katika eneo hili, pamoja na jitihada za serikali kutaka kuingia makubaliano na waagizaji wa ngano, kumejitokeza baadhi ya waagizaji hao kugoma kuingia mikataba hiyo. Kama nchi tunawekeza fedha za umma. Nitumie fursa hii kuwaambia wamiliki wa makampuni yanayochakata ngano nchini kuwa wasiposaini mkataba wa makubaliano na wakulima wa ngano, mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya kuingiza ngano nchini ni waziri wa kilimo. Hivyo viwanda vyao vitakosa malighafi ya ngano na vitabaki kuwa chuma chakavu. Ni lazima tumlinde mkulima. Ninaomba niliambie bunge lako tukufu kuwa mazao mengi ya kilimo yamekufa kwa kutokuwalinda wakulima katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhitimisha, utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 22/23 umejikita katika maeneo matano ya kipaumbele na mikakati 26, ambapo matokeo yafuatayo yanatarajiwa: kuongezeka eneo la umwagiliaji kufika hekta milioni 1.78, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kutoka tani 44,000 hadi tani 127,000, kuongeza thamani ya mauzo ya nje kutoka bilioni 1.3 kufika bilioni 1.45 dola, kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 17 hadi tani milioni 18, kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea, kuwezesha vyama vya ushirika kujiendesha kibiashara. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za kilimo hapa nchini ni muhimu katika maisha ya Watanzania na ustawi wa watu wetu. Maombi ya fedha. Katika mwaka wa fedha wa 23/24, wizara inatarajia kukusanya shilingi bilioni 16.6 kupitia fungu 43 kutokana na ukaguzi wa mazao, ada ya huduma na umwagiliaji. Katika fungu namba 43 na 24 na fungu namba 5, katika mwaka wa fedha wa 23/24, Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 970 milioni 785 619 kwa fungu 43, fungu 5 na fungu 24, ikiwa ni ongezeko la asilimia 29 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2022/23. Fungu 43, katika mwaka wa fedha wa 22/23 shilingi bilioni 577 zinaombwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 465 ni kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 365 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 100 ni fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 112 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 56 ni kwa ajili ya mishahara na bilioni 55 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 5, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 373.511. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 299 ni fedha za maendeleo na bilioni 73 ni matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya fedha za maendeleo zinazoombwa shilingi bilioni 288 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 11.5 ni fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 73 ni fedha za matumizi ya kawaida zinazoombwa, shilingi bilioni 66 ni matumizi ya OC na shilingi bilioni 7.2 ni kwa ajili ya matumizi ya mishahara na watumishi wa tume. Fungu namba 24, katika mwaka wa fedha wa 23/24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaomba kuidhinishiwa jumla ya bilioni 19.55. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 17 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 9057 ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 8.3 ni matumizi ya OC. Aidha, shilingi bilioni 2.172 zinaombwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.172 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kuongeza asilimia 29 bajeti ya kilimo. Mheshimiwa, kuna wageni kwenye jukwaa la Spika. Tuna Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu. Asanteni. Mheshimiwa Malecela, watu wanakumbuka mchango wako kwenye taifa hili kwa miaka mingi sana. Mgeni wa Mheshimiwa Aidan Kenan ambaye ni mjumbe wa kamati ya sera, ilani na utafiti Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ndugu Dionis Kipanya. Wageni wa Mheshimiwa Maulid Saleh ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi kutoka jijini Mwanza. Mgeni wa Mheshimiwa Ngwasi Kamani ambaye ni kaka yake kutoka jiji Mwanza, ndugu Bujiku Kiswahili. Mgeni wa Mheshimiwa Emmanuel Cherehani ambaye ni mpiga kura wake kutoka Ushetu mkoani Shinyanga, ndugu Emmanuel Magema. Wageni 62, Mheshimiwa Sahisha Mafue ambao ni kwaya kuu ya Lyamungo Kati. Wageni watembea Bunge kwa ajili ya mafunzo, viongozi wane kutoka Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Taifa, Chama cha Mapinduzi CCM, wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Peter Sarungi. Asanteni. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo.